Oyo karoba mumoni yomweneko. Mwana oyo karoba mumoni wa
Eh bana. Irene, Irene, naongea na wewe vipi unapita hivyo mbio bana?
Nini? Nini unaniita niita tu kwa watu?
Ama si ndio sitaka kuongea na wewe kwani umesahau ile deni yangu bana? Ama si wewe ulikuja kuchukua deni yangu huko ukiniomba do fulani?
Gani? Ah ah, ule alikufa mwenye unasema.
Nani wewe? Si ni wewe kwani sikujui?
Alikufa miaka 6 zimepita.
Ah, niko fiti vipi? Miaka 6. Ai, hebu toa miwani nikucheki. Kwani umebadilika? Si ni wewe Irene, ni wewe bana.
Si mimi, si mimi.
Eh bana. Kwani naota?
Maybe unaota. Ule mwenye unasema alikufa kitambo.
Nakumbuka, nakumbuka. Alikufa wapi? Mbona sikupata habari? Ni alikuwa na 150K.
Alikuwa na deni yako ngapi?
Alichukua akiniambia ako na emergency, sijui biashara inaanguka, nikamuinulia.
Kumbe alikufa juu yako.
Yangu aje tena na nilimpea do.
Nikaa venye walikuwa wanasema kwa mazishi yake. Walisema alikuwa na deni ya mtu 150.
Hebu ngoja songa hapo nipe story vizuri. Mbona sifiki? Yaani alikufa aje? Nini limuua?
Stress.
Stress ya nini?
Si unasema alikuwa na deni.
Yangu ndio ilimuua stress.
Hiyo ndio ilimpea stress.
Aje sasa? Yeye alichukua do, mimi nilimsaidia, alikuja kuomba. Si ati sasa nakufa aje juu ya stress? Mimi ndio nilimpea stress.
Nakaa ni wewe.
Eh bana, unajua mimi bana nadai do, nataka do, mimi sijui wewe ulikuwa best yake sijui, nataka hiyo pesa.
Sasa mimi sijui, wewe fanya hivi.
Biashara yangu inakufa.
Kama uko na zingine niongezee juu kuna mpango yenye nafaa niende huku then nitakulipa na hizo.
Tena nikupe do na unasikia nikwambia biashara yangu inaanguka.
Wewe nipe alafu nitashughulika kwa hizo.
150 ndizo mnaniambia sijui mmezika mtu miaka 6 iliyopita. Sasa aje tena?
Nipe alafu nitakurudishia na discipline.
Mpango gani yenye uko nayo tena?
Sawa, wewe nipe alafu nitakurudishia.
Kufanyia nini?
Nitaka kwenda kulipa loan huku.
Loan gani sasa? Ya nini?
Si tena alikuwa amekopa huku loan, inafaa niende nilipe ndio anipe.
Hey. Pesa ngapi?
50K.
Sasa 50K plus 150. Hiyo ni kidogo. Yangu alichukua 150. Alikuja akipika
Nitakulipa na hizo. Wewe nipe hizo za nakuambia, then nitakulipa hizo.
sa hey. Unasikia sasa? Kuna do. Nakwambia biashara inaanguka. Sasa hii kampuni imeisha. Maworkers ndio hao wamestrike. Niko stranded. Sina do. Nilikuwa na expect hiyo. Sasa mnaniambia alikufa juu ya stress.
Tulimzika kitambo, hata umenikumbusha tu mazishi yake na watu tulilia, tulilia.
Hiyo story haini. Yaani hainiingii. Walai haingii.
Hata umenikumbusha tu rafiki yangu mwenye alikufa kitambo.
Sa nilie juu ya pesa. Sa yeye alikufa.
Na we mawe ndio ulimpea stress.
Wewe ndio ulikuwa next of kin.
Sasa haifai udai mimi.
Hey. Si wewe aliandika kwa records next of kin utasimamia loan ama si wewe? Niko nazo, naweza kuonyesha.
Eh.
Ama si wewe? Si ni wewe huyu Irene Grace? Alafu
Sawa, fanya hivi. Nipe 50K niende nishughulike huku.
50K ya nini tena?
Alafu nitakulipa na zile zenye alikuwa amekopa.
Ya nini?
Nasema hivi, nipe 50K then nitalipa na zile zenye zilikuwa.
Hiyo sasa hapo ni ngumu. Mara ya kwanza, deni ya kwanza umeandikwa ni mwenye holder. Alafu tena ndio unataka deni na wewe tayari uko na nini?
Nitalipa, nitalipa, usijali nitalipa.
Sasa utalipa na pesa gani?
Ah, kama hutaki kaa.
Ngoja ngoja, sasa umesema mambo ya pesa na unaenda. Unaenda aje hivyo mbio? Ulikuwa unataka pesa ngapi?
Si nasema 50,000.
Sawa, acha nikuandikie check, alafu tuta check out later. Umesema 50K? Sawa. Sawa. Sawa, tukutane. Eh, ngoja ngoja ngoja, hujanipea namba, hujanipea namba ya simu bana.
Namba ya nini ya kiatu?